President William Ruto and the former Vice President Kalonzo Musyoka are on each other's necks as concerns their respective development records. We begin with President William Ruto, who says his ambitious plan to transform Kenya into a first world country officially kicks off on Monday. The president says the agenda will be a key focus for cabinet, particularly the National Infrastructure Fund. Ruto, who was in Kiambu, also took a swipe at the Wiper Patriotic Front leader, Kalonzo Musyoka, accusing him of promising development while failing to deliver on projects in his own backyard. With more, Melita Oletenges.
This is the Singapore President William Ruto says he wants to emulate: modern infrastructure, efficient transport networks, and towering skylines. A vision he believes Kenya can achieve to reach the level of developed nations such as Singapore and Malaysia. President Ruto says his administration is officially rolling out the National Infrastructure Fund this week.
Kesho tunapitisha hazina maalum ya National Infrastructure Fund ambaye tutatumia kuokota pesa shilingi trilioni 5 ya kubadilisha hii nchi. And we are not joking, my friends. Hii nchi hii lazima ibadilike.
The president insists this strategy is the key to breaking decades of underinvestment in high-impact development projects.
Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu.
At the same time, President Ruto criticized opposition leaders, accusing them of promoting divisive politics instead of offering credible development agenda.
Ama mnataka tu tuendelee kuongea siasa ya ukabila na chuki na mambo ya kupotezana wakati? Si tubadilishe Kenya. Na Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo.
Ruto took a swipe at Wiper leader Kalonzo Musyoka and other opposition figures, questioning their development record in their own backyards.
Yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako?
The president was speaking in Kiambu County during a church service at AIPCA in Gatundu North. Melita Oletenges, Citizen TV.